Yes bwana, kama ndo wa kwanza kabisa unajiunga sasa katika YouTube channel yetu, usikae mbali, maana kuna zile habari moto moto za kimichezo ambazo tunaweza kukuletea muda si punde, na tunajua story nyingi toka jana. Tumeona usiku kuanzia saa 3 Simba wameweza kushusha chuma beki ya kulia kabisa, na pia tunaona kwamba namna gani ambavyo Simba inaanza kushusha vyuma vyao ambavyo wamefanya usajili, na pia tumeona leo asubuhi mapema, alfajiri mapema, Simba imeweza kwenda Misri, imeenda kwenda Misri kwa ajili ya kuanza pre-season, kujiandaa kwa ajili ya msimu unaoanza. So siko mwenyewe leo, nikasema niko na mmoja kati ya mchambuzi mzuri kabisa ambaye tunaenda kuangalia, je, Simba katika msimu huu, msimu unaoanza, wamepata vyuma ama wamepata wachezaji garasa? Maana kuna watu wanasema kwamba ukiona Mamelodi wamekupa mchezaji ujue huyo mchezaji ni pancha. Sasa tunataka tuangalie, hakikisha tu unaendelea kutu subscribe katika YouTube channel yetu hapa, na pia endelea kucomment ili uweze kupata majibu yote ambayo mlikuwepo mnayahitaji. Bwana, karibu sana.
Vipi bwana?
Salama kabisa bana, tunaona Simba imeanza kushusha vyuma.
Simba wameanza kushusha vyuma bwana, wameshusha beki moja ya kati. Hii nadhani huyu anaenda kuziba pengo. Che Malone wamemwaga, nadhani huyu sasa anaenda kuziba pengo. Kutokea mchezaji kutokea Mamelodi. Mamelodi alikuwa anakaa benchi sawa, lakini ligi ya South Africa ipo tofauti kidogo na ya kwetu. Huyu alishawahi kuwa mchezaji bora wa ligi ya South Africa. Kwa Fadlu anamjua vizuri sana. Ukiangalia sajili ambazo Simba anaenda kuzifanya sasa hivi ni sajili ambazo zinaonekana 100% wanasikiliza mawazo ya kocha. Kocha katokea South Africa. Kocha katokea South Africa, ni mzaliwa South Africa, yeye mwenyewe utaifa wake ni South Africa, na huyu mchezaji katokea ligi ya South Africa. Kwa hiyo unaona connection kati ya Fadlu Davids na huyu mchezaji ambaye amesajiliwa.
Kwa namna ambavyo wengi wanamuelezea kuhusiana na Rushine. Mwenyewe Ahmed Ally anakuambia anaitwa Rushine, sio Rushine, anaitwa Rushine. Bwana wanasema kwamba ni pancha.
Uangalie vizuri unavyolitamka hilo jina, usije ukaingia ugomvi.
Na sipati picha pale wachambuzi kabumbu litakapokuwa limeanza, lile jina litakapokuwa limetamkwa. Okay, tuangalie Che Malone. Che Malone alikuwa ni mmoja kati ya beki ambaye alikuwa vizuri zaidi. Je, mbinu gani ambao wametumia Simba kumleta kwanza beki mwingine kabla ya kwanza kumpa thank you Che Malone? Je, hii iliweza kuwadhibiti watani wao wasiweze kumchukua?
Shema, ukiangalia mwisho wa msimu na katikati ya msimu pale, Che Malone alikuwa akilalamikiwa sana kutokana na tabia yake ya kuchoma. Yaani anapiga pasi fupi, akitaka kumrudishia kipa anapiga pasi fupi, watu wanachukua wanafunga. Sasa hii tabia imeendelea, inaonekana wamechukua hatua. Unajua mchezaji wakati alivyokuwa anacheza na Inonga ilikuwa inaonekana Inonga anafanya makosa mengi, kumbe yale makosa mengi ambayo alikuwa anayafanya Inonga alikuwa anamzibia huyu Che Malone, yani makosa yake Inonga alikuwa anayabeba.
Che Malone.
Maana alikuwa anaonekana kipindi ambacho Che Malone amekuja, Che Malone amewaka, Inonga anaonekana anafanya makosa mengi, kumbe makosa mengi alikuwa anayafanya Che Malone. Sasa baada ya Inonga kuondoka, mambo yamekuwa hadharani sasa.
Kwa nataka kusema kwamba Che Malone alikuwa kipindi bado Inonga yupo Simba, alikuwa anajifichia kwa Inonga, yani makasoro zake zote zilikuwa zinabebeshwa kwa Inonga.
Unajua wachezaji wakubwa wanavyoenda kutengeneza profile zao hawataki madoa, yani hawataki madoa, yani madoa madoa, yani makosa makosa madogo madogo hawataki. Ndio maana ukicheza naye mchezaji mkubwa atakufichia tu madhaifu yako ili mradi mechi ionekane kwamba mmecheza vizuri. Kufungwa, yani wachezaji wakubwa huwa hawataki. Sasa ukicheza na mchezaji mkubwa nawe utaonekana mzuri, yani ukicheza na mchezaji mzuri na utaonekana mzuri tu hata kama hujui kucheza vizuri. Ndio hicho kwa inatokea kwa Che Malone na Inonga. Inonga alikuwa anaonekana mwisho mwisho hapa alikuwa kama anavimba fulani, kumbe huyu beki huyu aliyeingia hapa Tuweke sijui neno gani zuri, walipigwa sijui neno gani tuweke zuri hapo, walipigwa ama ni vipi, lakini inaonekana.
Lakini Che Malone kipindi kile alikuwa anasifika, wanakuambia kwamba ukuta wa Yeriko.
Sasa si unacheza na mtu,
Lakini baada ya kufunguka zile tano tukaambiwa ukuta wa Yeriko umevunjika.
Unajua nao Wakongomani ni watu ambao wanajitoa sana, kwa sababu wakifikiria maisha waliotoka, arudi tena Kongo kwa sababu ya kujituma tu.
Kwa ajili na pia basi hii inawapa spirit, inawapa morali wa kufanya vizuri, kwa sababu wakiangalia maisha waliotokea ya vita wanakuwa
Inawapa morali wa kitu wanafikiria, yaani mi kujituma tu, kuto kujituma tu kunifanya nirudi Kongo, wakati nikijituma na baki, anajituma. Kwa tofauti na hizi nchi nyingine ambazo wametokea huko, hujui mtu kapita kwenye academy au hajapita, mtu katokea kwenye maisha mazuri, akija kucheza mpira si analinga tu, anajua yani hana cha kupoteza, unajua yani anataka yeye ndo mnyenyekee, sio timu, yeye anyenyekee timu.
okay. Okay, hebu tuangalie Simba hii inaenda kujengwa ya msimu ujao. Unaiona kwamba ni Simba itakuwa ya ushindani wa level gani? Je, tutegemee kwamba Simba inafanya usajili kuja kushindana na ligi ya ndani ama inafanya usajili kwa ajili ya kuja kushindana katika vilabu vya kimataifa?
Unajua ukianza kutengeneza timu, yani usiweke matarajio makubwa sana. Kwa sababu gani? Unapoenda kutengeneza timu, manake unaenda kuitengeneza, haija click. Ukiweka matarajio makubwa, ndio hichi kinachotokea sasa, utafukuza wachezaji wote, kumbe wale wachezaji ukiwapa miaka miwili mitatu wana click. Kwa ukisema Simba inaenda kuwa namna gani, mimi nitakwambia Simba inaenda kujitengeneza. Itakuwa ni Simba ya kujitengeneza, ikue, ijipate, inaenda Simba ya kujitafuta bado. Yaani usiweke, yani mimi kwa maoni yangu kama mimi sitarajii kwamba msimu ujao Simba atachukua NBC.
Simba atachukua?
Yaani sitarajii kama Simba msimu ujao atachukua NBC.
Kwa nini? Vigezo gani ambavyo vinakusababishia kwamba useme kwamba Simba NBC haitochukua msimu unaoanza?
Kwa sababu wachezaji wanakuja wapya. Sawa, wachezaji wakija wapya wanaanza tena kujitafuta. Unajua mchezaji akiingia kwenye timu anaanza kukopi hii timu inachezaje, nikipiga pasi anaanza kulinki na wenzake. Unajua wachezaji wametoka timu tofauti tofauti, sio kama wale wachezaji ambao wamekuwa wote kwenye academy ya Simba, hapana. Kwa sababu wachezaji wakikua kwenye academy moja afu wakipanda wameanza kucheza tangu watoto. Unajua kwa wakipanda wanajua tu kabisa Mohamed Hussein nikimpiga pasi ya juu hawezi kutuliza, hawezi kuweka kifuani, nikimpiga pasi ya chini Mohamed Hussein ndio vitu vyake. Au pasi za namna hii ndo atanipigia tu. Yaani mimi nikifanya mkimbio huu au atanipigia tu pasi. Nikitembea njia hii au atapiga tu pasi. Yaani wanaanza kulinki taratibu taratibu. Sasa timu ambayo ina linki inaanza kulinki inaenda kushindana na timu ambayo isha linki, yani wanaenda yani ukitazama kama Yanga wanaongezea tu vile vigepo ambavyo msimu uliopita vilikuwa vinaonekana kama kuna shida, japokuwa hizo shida zilikuwa zinaonekana, lakini wamechukua kombe. Kwa vipi sasa wameenda kuziba vile vigepo, itakuwaje?
Okay, tuone jana tuseme kwamba ilikuwepo ni win-win situation kwa upande wa Simba. Tumeona kwamba Simba wameweza kuintroduce mchezaji wao mpya, na hapo hapo nilikuwepo nafasi ya kuweza kuonesha jezi mpya. Hapa tunaona jezi za Simba msimu ujao kama tu jezi za pre-season, hizo ni za mazoezi. Je, zile za kufanyia mechi zitakuwaje?
Mimi kabla sijasahau nataka niwape kongole Simba msimu huu, wamekuja na jezi kali kinoma. Wamekuja na jezi nzuri sana ukilinganisha na misimu iliyoisha. Simba msimu huu, huyu ambaye amewatengenezea jezi ya msimu huu wamng'ang'anie.
Waliotengeneza jezi faje?
Wamng'ang'anie.
Wamng'ang'anie.
Yaani kama vipi wampe donge nono aendelee kuwatengenezea hizi jezi. Wameenda kuwa washindani. Wameenda kuwa washindani kwenye jezi, kwenye soko la jezi. Kwa sababu hii jezi tu ukiitazama tu Inakuvutia kwenda kuinunua hata kama sio timu yako. Inakuvutia kwenda kununua tofauti na jezi za misimu iliyopita.
Kwa hiyo tuseme kwamba katika winning situation ya business Simba hapa wamelamba donge.
Wamelamba donge nono sana. Wampe malupulupu.
Marupurupu.
Wamuongezee malupulupu huyu aliyewatengenezea jezi.
Okay. Sasa mimi kuna huku tukiendelea hapa hapa, hakikisha unaweza kunitazama hapo na pia unaweza kutufuatilia katika YouTube channel yetu. Hakikisha tu umesubscribe na pia usiache kulike na kucomment. Bana, sasa naweza kusoma comment baada ya ile post ya kwanza kabisa Simba waweze kuiposti kumuonesha mchezaji wao. So bana, baadhi ya comment za mashabiki na pia baadhi ya wasanii wakubwa wakubwa bana waliweza kucomment vile wanavyoona, lakini nikimwangalia kama JR huyu ni Texdula. Texdula bana anasema hivi, huyu jamaa wanasema anaweza kukaba hata akiwa sabu. Umemsikia Texdula kwambia kwamba huyu jamaa anaweza kumkaba hata akiwa sabu.
Hata akiwa sabu
Haya ni maneno ya Watanzania bwana. Unajua Watanzania mimi ninachokipendea bana, wakipenda kitu wamekipenda, na wakiamua kusapoti kitu wanakisapoti.
Wamekipenda moja kwa moja. Japokuwa ya kukosa makombe misimu minne, lakini mashabiki wa Simba bado wameonekana na moyo na hali ya kuipambania timu yao.
Na watu walikuwa wanasema kwamba kama uliweza kuivumilia Simba misimu minne mfululizo, hata kwenye ndoa yako unaweza kuvumilia.
Unaweza ukadumu tena miaka mingi sana.
Okay, basi okay, twende tuangalie.
Sasa imagine mtu anashabikia Simba afu anashabikia na Man U.
Ndio. Sasa hapo lazima katika msimu hii iliyopita lazima huyo mtu sijui atakuwa katika hali gani.
Sijui atakuwa kwenye hali gani kwa kweli.
Okay. Bana, sasa hivi bana, mashabiki wa Simba na uongozi wa Simba naona sasa hivi wamejipanga kwa namna moja au nyingine ya kuhakikisha kuwaletea furaha. Furaha ambayo itaweza kudumu na kuacha dosari ama kuacha alama. Naamini hapa kwa upande wangu niliangalia nikasema kwamba Simba inawezekana mabosi wao wanaangalia soko la nje, hawa concentrate na soko la ndani. Ukiangalia kwa namna ambapo pesa walizoweza kuzivuna msimu uliopita katika kushiriki katika klabu hizi bingwa ya shirikisho, unaona kabisa kuna baadhi ya pesa waliingiza kwa wingi. So hii imeweza kumtamanisha tajiri. Ndio maana watu wengi sana walisema kwamba oh, tajiri atakaondoke wala atakaomtoe, lakini hata ningekuwa ndo mimi nimewekeza pale, nimeshaonja ladha ya mpira kutoka si kirahisi.
Nimeshaonja ladha pesa za mpira.
Okay.
Wachezaji wa Simba wameondoka leo asubuhi, lakini jambo ambalo la kushangaza zaidi, kuna tetesi zilikuwa zinasema kwamba Ateba hayupo tena Msimbazi, lakini kwenye kikosi ambacho kimesafiri kwenda Misri yumo.
Ndio yupo, na pia sio kama yumo tu, yupo na jezi mpya. It means mtu kama ameachwa huwa avai jezi ya msimu unaoanza, si ndio?
Yupo. Ukimwangalia Ateba yupo, Mukwala yupo, Budo kwenye 1 na 2 yupo.
Ndio.
Wapo kwenye uzi mpya kabisa.
Okay. Na wamependeza kweli kweli. Sasa
MC Chopa inamuuma hiyo.
hapa bana tunaenda kuangalia kuna wakiwa wanaondoka wanaenda Misri kwa ajili ya kwenda kujiandaa kwa ajili ya pre-season bana. Sasa hapa kuna kauli ya Ahmed Ally bana aliweza kuongea, na hizi kauli akiwa anaondoka asubuhi au kwanza sababu ni play, kuna maneno ambayo aliongea jana wakiwa wanazindua mdhamini wao mpya, mdhamini mkuu wa Betway aliongea maneno haya ambayo kila mmoja alitaka kusikia kwamba bana ni Ahmed Ally aliongea kitu gani. Hebu msikilize huyo
Inawezekana kama ni kweli Sowah amekuja bure Simba Sports Club, lakini gharama ya kumlipa Sowah mwenyewe
bwana. Na hisi hapo umesikia kuna tetesi zilikuwepo za chini chini kwamba Sowah ameenda Simba, tena sio Simba ameenda kwa kununuliwa, ameenda bure. Sasa hii kauli Ahmed Ally ameiongea tena tena akiwa na waandishi wa habari. Hebu msikilize kwa makini, alafu kuna kitu utakidoti, alafu tutarudi ili watu tuwaelezee kwamba imekuwaje kuwaje mpaka Ahmed Ally ameongea na amefafanua kweli katika interview hii.
inawezekana kama Ni kweli Sowah amekuja bure Simba Sports Club, lakini gharama ya kumlipa Sowah mwenyewe personal, gharama zake ya kumlipa inazidi gharama ya wachezaji wote wa nyuma mwiko waliosajiliwa msimu huu na walioongezewa mikataba.
Okay, mchambuzi mwenzangu na pia mashabiki ambao mnaendelea hapo kututazama na kuendelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu bana, tunaona kwamba hapo Ahmed Ally bana amesema Sowah kama amekuja bure Simba Sport Club ni heri. Na pia kama amekuja bure, hiyo hela ambayo atakuwa analipwa na Simba Sport Club ni thamani ya wachezaji wao wote ambao wamewasajili Yanga.
Nilikuwa napita mitandaoni hapa, nimepita kwenye peji ya Ahmed Ally, anasema tangu tumetambulisha hii mashine sisikii hata njaa yani. Yani tangu amtambulishe huyu mchezaji kutoka Mamelodi, njaa imekata, asikii tena njaa. Sasa tukija kwenye hicho ulichokuwa nakizungumza sasa hivi ni majigambo. Unajua Ahmed sasa amekuwa ni mtu sana wa majigambo, yani mtu wa majigambo vibaya mno. Inawezekana hela ambayo watalipwa Simba itakuwa ni nzuri, lakini sio useme ndo moja kwa moja kwamba eti hela atakayolipwa kwa mwezi ni kubwa kuliko usajili.
Hapo itakuwa tu ameongeza chumvi.
Ameongeza chumvi, ameongeza sifuri.
Sifuri yani.
Wataalamu wa mambo wanasema
Okay,
ameongeza sifuri, lakini branding wamejua kubrandi mchezaji tangu nimeijua Simba mpaka sasa mchezaji huyu amejua kumbrand. Unajua ukitazama namna teaser yao ya kwanza walivyoiposti, unajua ukitazama teaser yao ya kwanza walivyoiposti ile kwamba wameenda kuchukua sanduku chini ya bahari, wamelitoa sanduku la usajili, wanakuja kutambulisha mchezaji kama huyu. Kuna kitu hivyo wanakitafuta msimu huu, lakini all in all bado wanatengeneza timu.
All in all wanatengeneza timu.
Wanatengeneza timu.
Okay. Bana, tulikuwa tunamuelezea Sowah kidogo tu, na pia kama wale ambao bado mlikuwa hamjajiunga na sisi, basi endelea, hakikisha umejiunga, na pia hakikisha tu umesubscribe hapo katika YouTube channel, na pia hakikisha comment zako, maana leo tutaenda kusoma comment zote, tutajibu zote, na pia muda ambao kadri unavyoendelea tutakupo nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Tuendelee, tuangalie, tunaenda kuichambua interview ya Ahmed Ally wakati wa uzinduzi wa mdhamini wao mkubwa wa Betway ambaye ameweka bilioni 20. Baada ya pale aliongea interview na waandishi wa habari. So tunataka tuangalie hii interview yake, tuichambue, tuielezee ili hata mashabiki muweze kupata kitu ambacho Ahmed Ally alikuwa anakiongea. Tukitoka hapo tunaenda kuangazia kwamba ile asubuhi leo hiyo akiwa wanaondoka wanaenda Misri, aliweza kupata interview kidogo tu, akaongea baadhi ya maneno. So hapa ndipo sehemu sahihi ambapo unaweza kupata habari zote za kimichezo. Hakikisha tu umesubscribe na pia umecomment na kushare kwa watu wengine zaidi. Hebu tuende tukamsikiliza hapo Ahmed Ally.
Hata kama tumepewa bure Jonathan Sowah, bado sijathibitisha kwenye kitengo changu. Hata kama tumepewa bure Jonathan Sowah, hiyo bure inawezekana ikawa ni biashara baina ya Singida na Simba, ikawa bure, lakini gharama ya kumlipa Sowah, unajua kuna hela ya klabu na klabu, alafu na ile inakuja kwa mchezaji. Gharama ya kumlipa Sowah, endapo mipango yetu itakuwa sawa sawa, gharama ya kumlipa Sowah Jonathan ni zaidi ya usajili wote waliofanya nyuma mwiko kwa wachezaji wapya na walioongezea mikataba.
Hapo niambie kuna bure? Hamna bure. Kijana amekunja mkwanja mrefu. Mpaka sasa hivi wametambulisha wachezaji wangapi? Nane. Hao wote ukiwajumlishia fedha walizopata na walizopata vilabu vyao haifikii fedha anayopata Jonathan Sowah kama atakuja Simba Sports. Inawezekana
Bana, huyo ndo alikuwepo Ahmed Ally akiwa anajigamba kweli kweli baada ya kujibu maswali kuhusiana na waandishi wa habari kuhusiana na Sowah kwamba Sowah bana amekuja Simba lakini amekuja kwa mkopo, lakini akawajibu kibabe zaidi akasema kwamba kama ni kweli na maongezi yameenda vizuri, Sowah kuja Simba ni vizuri, lakini kwa hawa ambao wameshasajili wachezaji wao inawezekana, elewa neno inawezekana, inawezekana kwamba atalipwa hela zaidi ya usajili waliofanya
Inawezekana donge nono
donge nono bana. Hivyo ndivyo bana. Basi akawa kuna maswali mengine ambapo Ahmed Ally aliendelea kuongea, na moja kati ya interview nyingine tena aliongea akasema kwamba swali hili hapa
kama ni kweli.
Aliongea hapa Ahmed Ally alisema kwamba baadhi ya vitu vingi sana alivyoviongea, mojawapo ni hiki hapa.
Just imagine Sowah anatua unyamani pale, anasimama namba 9, namba 10 yake ni mchezaji. Just imagine Sowah
Unaambiwa just imagine Sowah anatua unyamani.
anatua unyamani
Unyamani, just imagine, yani hebu fikiria Sowah. Unajua kuna tetesi zilisema kwamba Yanga walimuhitaji Sowah, wanasema kwamba ni mtoto wao, umeelewa? Lakini inawezekana inasemekana kwamba Yanga walimwangalia kwenye nidhamu hayuko vizuri, ndio maana akamwacha. Lakini kwenye interview Ahmed Ally alielezea akasema Simba ndio klabu ambayo inaweza kaishi na watu watukutu kama waliweza kuishi na Bernard Morrison miaka miwili bila kusumbua vyovyote na mkataba wake ukaisha.
na Bernard.
Ukiachana na huyo Mkude pia, ambapo walikuwa wanasema kwamba Mkude mtukutu, wamekaa naye vizuri. Kwa hiyo hebu tuangalie picha kwamba namna gani ambapo hizi klabu mbili kuna namna ambao wanavutana kwa ajili ya maslahi. Sasa interview hapa anavyoelezea Ahmed Ally, msikilize makini afu unaonyesha hapo comment zako.
anatua unyamani pale, anasimama namba 9, namba 10 yake ni mchezaji kutoka Club World Cup ya FIFA. Chini yake yuko Jean Charles Ahoua. Namba 11 yake yuko Elie Kibisawala Mpanzu. Namba 7 yake yuko mchezaji mwingine anashiriki CHAN. Namba 6 yuko namba 6, alafu yuko Yusuf Kagoma, alafu kuna kaka yake na N'Golo Kante. Wewe utaacha kupata wasiwasi, utaacha kuiogopa Simba, utaacha kuanza kuleta maneno kwamba mmepewa bure Sowah, kwa sababu anajua Sowah atapata mipira mingi na atafunga sana. Kama Sowah alikuwa Singida anakunywa maji yenye magadi na akafunga magoli 13, akitua Simba Sports Club anaoga maji ya maisha au maji ya masafi ya Mo, anakunywa vizuri, anafurahia maisha. Unadhani atafunga magoli mangapi? Wivu ndo unapoingia hapo na kuanza maneno maneno, kwa sababu anajua tumepata silaha kubwa vibaya mno. Hapo ndipo wapinzani wetu wanapopata mchecheto. Just imagine.
Okay, hapo tumeweza kumwangalia Ahmed Ally akiwa anaongelea kuhusiana na mchezaji wao kama atakuja Simba Sowah. Tumemsikiliza na pia tunamuelewa. Labda kuna chochote ambacho unaweza kuongea ili tuendelee kuangalia kwamba safari yao ya kwenda Misri ilivyokuwa.
Lakini Ahmed inaonekana na yeye hiyo ofa bado haijafika mezani kwake. Yaani anaongea akiwa ana imagine, unajua. Yaani bado inaonekana ili dili bado halijakamilika, lakini ana imagine kwamba huyu mchezaji akifika. Lakini kwa Sowah watakuwa wamepata mchezaji mzuri, japokuwa ndo vitu vidogo vidogo tu nje ya uwanja onekana kwamba ana nidhamu utukutu, lakini avimati kama Singida akaingia nusu msimu kaeka striker ya kutumainiwa nje, kwa sababu ulikuwa ukizungumzia Singida lazima umtaje yule Mkenya yule.
Madevu.
Yeah.
Striker ile ya boli kabisa inakaa juu pale, lakini kuja Soa ile striker ibidi tu itusubiri nje kidogo, mwanaume acheze. Kafunga, alikuwa na yani kaingia nusu msimu akawa anaanza kaingia kwenye mbio za kugombania kiatu, magoli zaidi ya 10 nusu msimu.
Magoli zaidi ya 10
Sasa hiyo anacheza Singida vipi?
na ameingia katika dirisha dogo. Kumbuka
Dirisha dogo. Vipi akienda Simba ambapo kuna wapikaji, yani yeye kazi yake yani kutapu tu chuma ta.
Simba inaokuja ni hatari.
Simba inakuja ni hatari, lakini kikliki sasa, sababu tusimalize maneno tukasema Simba ni hatari, maneno yetu yakaanza kuplayiwa tena.
Simba ni hatari, afu baadaye mwisho wa siku ikaja ikaliza kama msimu uliopita. Maana kuna watu waliitwa SGR bwana.
Kuna watu wameitwa SGR,
Kuna watu waliambiwa striker refu kuliko goli.
hatimaye tumeona rasta tu zinacheza.
Okay, kama bado unaendelea kutufuatilia katika YouTube channel yetu, hakikisha tu basi unaendelea kusubscribe na pia unaendelea kucomment hapo. Naona ni comment nyingi sana nyingi sana, lakini kwa wale ambao watahitaji tuwe katika grupu la WhatsApp kwa ajili ya spoti, kujadili masuala yote ya kimichezo na pia ukapata news zote bana, namba yangu iko hapo chini, utaendelea hapo kunitafuta WhatsApp, then utapata habari zote za kimichezo bana. Twende Simba hapa sasa hivi tumeongelea kuhusiana na Simba kwa sababu sasa hivi ndio kitu kiko on town sasa hivi ni kuhusiana na usajili wa Simba, maana tunaona Simba imevunja rekodi kwa posti yao jana bana, imefikisha comment nyingi na viewers nyingi zaidi ya laki na comment zaidi ya 10,000 na kitu. Hii haijawahi kutokea na ndani ya siku moja tu. Ujue kwamba namna gani mashabiki Simba, na ile kauli wanasema Simba nguvu moja, kwamba mashabiki wa Simba sio lele mama. Mashabiki wa Simba wengi wana smartphone. Mashabiki wa Simba wengi wanajua Instagram.
Washabiki wa Simba wengi sana.
Ni wengi sana.
Unajua kuposti, ukiziangalia hizi like, comment na share hizi, unaweza ukachukulia ni kitu kidogo sana, lakini posti picha yako ndo utaona hizi ni namba maroboti.
Hapo ndo utajua kwamba
Ukiposti picha yako mtandaoni ndo utajua sasa kwamba haya hizi namba hizi zinakujaje, lakini ni hatua nzuri, yani ni hatua nzuri hapo. Tunawapa kongole Simba kwa branding yao, mchezaji picha imepigwa nzuri, ndio maana watu wamelike.
picha iboi.
Picha boy, ukiangalia rangi zimetulia.
Nategemea dada zetu utakutana nao kwenye DP, kwenye wallpaper.
Kwenye DM huko naona DM la Rushine
Kuna mtu akamwambia kwamba huyu beki kwanza ni Mnyamwezi.
ya mota
Mnyamwezi kweli kweli. DM yake nahisi itakuwa imejaa. Natamani Ahmed Ally angepata wasatu kidogo, kama leo wanaendelea Misri kule, ashike hata simu yake Rushine amwambie, hebu angalia DM nani kakufollow au nani kaku DM.
Rushine De Reuck, mchezaji wa maana kabisa huyu kutokea pale. Lakini Simba msimu ujao, mimi narudia tu kusema vile vile, Simba msimu ujao tusubiri tuone, tusimalize maneno, tusubiri tuone nini kitajiri kimataifa na Simba wana deni kubwa sana, wamefika fainali ya shirikisho msimu huu. Msimu ujao watu wanataka makubwa zaidi. Vipi utafika fainali ya Champions League? Fainali ya Champions League tunafika, watu wanaenda kutazamia hapo sasa. Tuone msimu ule walibahatisha au ndo kawaida yao msimu huu sasa ndo tutaenda kuona.
Sema msimu unaofuatia Simba kikweli tunaiona ni mbali, kwa sababu kuna tetesi moja hapo ambapo washabiki wengi sana wa Simba wana maswali mengi sana, hususani Faisal Toto. Wana maswali mengi sana kwamba Faisal anakuja Simba, wanaenda Yanga. Unajua mashabiki wamebaki katika wingi, lakini kuna siku Ahmed Ally aliongea akasema kwamba ni asilimia chache tu inawezekana Faisal akaja kwetu, lakini mpaka sasa hivi hatujadhihirishiwa kwamba imefikia wapi. Lakini kwa wale ambao mnaendelea kufuatilia bwana, kuna uwezekano atakuwepo Simba ama asiwepo Simba. Kwa hiyo tuendelee kuwa wavumilivu, kwa sababu Hizi surprise ambayo Simba wanaweza kuzitoa ni surprise balaa.
Kuna Zaka za Kazi alizungumza, aliuliza hilo swali kuhusu Faisal kwamba inasikika kama Faisal anaenda Simba, anaenda Simba, lakini kitu alichokisema ni kwamba Simba hawana fedha ya kumsajili. Kwa sababu gani? Akatoa na sababu zake pale, akasema cha kwanza kwenye mkataba wa Faisal wakati wanaenda kumchukua Yanga, sasa Yanga waliandika kipengele kimoja, akasema endapo Faisal akiuzwa Simba, yani sio timu yoyote, Simba, yani wame mention pale, Yanga inabidi walipwe bilioni 1. Haya, sasa wale Azam wataweza kufanya biashara ya ubuyu kwamba wachukue bilioni 1.5, milioni 500 wachukue wao, afu bilioni 1 wampe Yanga na mchezaji ni wao. Ndio hicho walichokuwa wanasema kwamba Simba wanaweza katoa bilioni 1 point, bilioni 2.5 ili bilioni 1.5 wabaki nayo Azam, bilioni 1 wampe Yanga kuhusu Faisal. Yaani Yanga kwenye mkataba
Kwa hiyo kwamba Faisal ili aende Simba itakuwa bilioni 2 ili bilioni 1 iende kwa, alafu milioni 500 lije kwa lije.
bilioni 2 iende kwa Yanga, bilioni 1 na milioni 500 iende kwa Azam FC, kwa sababu kitu kingine alichokimention pale, haiwezekani wewe mchezaji mmekaa naye mnamlipa na mshahara na kila kitu, alafu mgawane hela sawa na timu aliyotoka. Yani mgawane hela sawa, yani wewe umechukua bilioni 2, moja unampa Yanga, moja unabaki nayo wewe. Hilo jambo haliwezekani. Yani lazima wewe inabidi umpige gap kidogo, ndio maana bilioni 2.5. Na hiyo sio kwamba ndio hela ambayo umehitaji, akaitolea tu mfano. Sio kwamba bilioni 2.5 ndio thamani ya Faisal, hapana. Hiyo tu aliitolea tu mfano. Kwa hiyo unaweza ukaenda kugonga hodi ukaambiwa bwana Faisal haondoki bila bilioni 5. Hicho ndio alichokisema Zaka za Kazi.
Okay. Kwa wale wote ambao mlikuwa na maswali mengi sana ya kuuliza kwamba Faisal vipi, yupo Simba ama yupo Yanga? Wengi wakasema kwamba je, ni kijani ama nyekundu, moshi unatokota. Lakini moshi huu tunaona majibu yameanza kupatikana mdogo mdogo baada ya kuweza kumtambulisha jana beki wa kulia, beki matata zaidi ambaye anaweza kufanya vizuri sana. Baadhi tumeona baadhi ya klipu moja ambapo alipigwa chenga kidogo akaanguka chini kawa goli, lakini tusimbeze sana, muda bado hupo kwa wale wote ambao, lakini mashabiki wa Simba mimi naamini kwamba huu ndio muda ambao wa kujitafakari zaidi na kuweza kuangalia timu yao na pia kuwa na uvumilivu. Tukiendelea kumalizia kwa upande wa Simba, twende tukaangalie kwamba leo asubuhi mapema alfajiri wamesafiri wameenda Misri kwa ajili ya kuweza kujiandaa kwa ajili ya pre-season.
Yes.
Tumeona baadhi ya wachezaji, watu wengi sana imekuwa surprise kuona wachezaji na baadhi ya wachezaji wanaelekea huko. Tumemwona Elie Mpanzu, tumemwona Ateba, tumemwona baadhi ya wachezaji wengine ambao watu wengi sana waliwataja kwamba wanaondoka, kwamba kumbe bado wapo sana tu, kwa sababu ukiona mchezaji ameshavaa jezi za msimu huu mpya, it means ni vigumu kuweza kuondoka, kwa sababu picha kipigo umevaa brand mpya, it means katika soko wewe umekuwa ni mojawapo kati ya mtu kubrandi ile.
Simba ambao walitajwa kama kuondoka ya.
Hata kama ukiondoka, lakini picha yako itatumika kwenye kubrandi.
Ya.
Okay. Aya, okay. Twende tuangalie leo asubuhi Ahmed Ally ameongea akiwa anaelekea Misri asubuhi kabisa katika uwanja wa Benjamin Mkapa pale. Aliongea baadhi ya maneno ambayo aliongea ni haya hapa.
Tumemtambulisha beki wa kati kutoka klabu ya Mamelodi Sundowns ambaye amesajili Simba kwa mkataba wa mwaka mmoja wenye kipengele cha kuongeza pale ambapo tutaridhika na kiwango chake. Ni beki mahiri kweli kweli, ni beki bora kweli kweli, ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana. Ana vitu vyote, ana ubora wa hali ya juu, ana experience ya kutosha, Alafu ana exposure sana. Exposure, experience ameipata kwa kucheza timu ya taifa ya Afrika Kusini mara kibao. Exposure na experience ameipata kwa kushiriki michuano ya kimataifa akiwa na Mamelodi kwa miaka mingi. Exposure na experience kwa kucheza ligi mbalimbali ikiwemo ya Israel. Kwa hiyo ni top defender, ni top man, ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu mno, ni jibaba kweli kweli. Kule Afrika Kusini wanamuita The Rock au mwamba, yani mwamba au jiwe au tufani au niseme mlima, yani kitu fulani kizito kizito hivi.
Mwamba wa Malila.
Sio mwamba, mwamba wa Umalila sio mwamba wa Umalila. Nane jina lake ni nani? Mwanamboka nani?
Sauti ya Radi.
Achana ile la kuigiza giza.
Mwampopo.
Huyu tunamzungumzia mwamba The Rock ambaye ametua Msimbazi. Ni mchezaji wa daraja la juu sana. Afrika Kusini yenyewe imeshangaa kuona tumeweza vipi kumshawishi na kumpata The Rock kuja Simba Sports Club, lakini kutokana na ukubwa tuliokuwa nao, unazungumzia CAF finalist wa msimu uliopita. Kwa hiyo tuna nguvu na ushawishi ya kumsajili kila mchezaji ambaye tunamhitaji Afrika hii. Amekuja kuongeza kitu muhimu sana ndani ya timu yetu.
Okay, hayo ni maneno ya Ahmed Ally akiwa anaelekea katika Misri kwa ajili ya kujiandaa kwa ajili ya pre-season bwana. Aliweza kumuelezea kuhusiana na Rushine ambaye jana waliweza kumtambulisha sifa zake. Ana chance nyingi, ana uzoefu mwingi, wamesema ni experience ambazo anazo na exposure ambazo ameweza kucheza katika sehemu tofauti tofauti.
Kacheza nchi tofauti, nchi tofauti tofauti.
Ndio, kwa hiyo tuamini kwamba kuna vitu vizuri vinakuja. Twende kwa upande wa wapinzani wetu, kwa wapinzani wao, sio wetu, wapinzani wao. Nikisema wapinzani wao ni Yanga Sport Club. Tumeona bana Yanga wamefanya usajili, na usajili huu kuna muda umeshtua watu, lakini usajili huu kuna muda kama umeanza kupoa fulani hivi. Twende tukaangalie mshambuliaji wao ambao Yanga Sport Club waliweza kumtaja, kumleta mapema sana, ambapo ukiangalia like na comments zinaweza zikafanana kidogo na Simba, lakini Simba imewazidi kwa sababu ni siku moja tu imefikisha zaidi ya comment nyingi na like nyingi na viewers wengi sana. Na tunaenda kumwangalia ambayo walimtambulisha Yanga Sport Club, huyu mgeni kabisa ambaye walimtambulisha. Tunataka tukamzungumzie kidogo, tuangalie, je, Yanga msimu unaokuja tutegemee mambo makubwa zaidi ama wanaenda kumpa mtihani kocha huyu mpya? Tutegemee nini? Tutegemee nini? Tumeona mchezaji ambaye amesajiliwa Yanga, huyu ni anaitwa Bala Mozi Conte,
Huyu ni kiungo, huyu kiungo wa mpira kabisa, ameimbwa kwa timu zote mbili, ikionekana kama alikuwa anataka atue, kama alitaka atue Msimbazi, ghafla tu Yanga amemchukua.
lakini nasikia kwamba sio alikuwa atue Msimbazi. Nasikia kwamba aliyeiba karatasi ya usajili wa Simba hakusoma vizuri jina, alisoma Conte badala ya Kante, kwa mujibu wa msemaji wao. Naliweka sawa hapo, kwa mujibu, sio wajibu wangu mimi, kwa mujibu wa msemaji wa Simba Sport Club Ahmed Ally alisema kwamba kwenye ile process ya usajili karatasi moja iliibiwa, sio kuibiwa, ilipigwa chabo.
Wa msimu.
Badala ya kusoma vizuri aliyopelekewa ujumbe, kumbe alisoma Conte wakati Simba ilimwandika Kante. Ndio maana hata kwenye ile video yao ile ya kuintroduce kutafuta kile kibegi, Ahmed Ally aliulizwa na mwandishi kwamba ilikuwaje wewe au aliambia hivi vipi na wewe ulishuka kwenye maji? Akamwambia hapana, sikushuka kwenye maji, nilibaki kwenye meli, kwenye boti nikiangalia maadui wako wapi, ili kile kisanduku kikitoka kule chini cha usajili kisije kikaibiwa. Kwa hiyo alikuwa anaangalia maadui, lakini maadui waliweza kuondoka tuna jina moja.
Tuendelee.
Ni mchezaji mzuri kwa kweli, ni mchezaji mzuri ukilinganisha na profile yake, ni mchezaji mzuri kwa kweli. Wamepata mrisi wa Aucho, amechukua namba ya Aucho, namba 8, namba 8 mgongoni.
Mchukua namba Aucho. Kwa hiyo Aucho anapewa senke.
Aucho anaenda Vietnam.
Kwa ameshapewa senke.
Aucho anaenda Vietnam, kamwachia ulisi wa jezi, na sio kwamba Yanga wamemlazimisha kwamba eti bwana, kwa vile umechukua namba, kwa vile umekuja mbadala wa Aucho basi uchukue na namba yake.
Ndio.
Hapana, namba 8 ameizoea, timu zote alizocheza alikuwa anavaa namba 8. Sasa alivyokuja tu akasema, jamani, nipewe namba 8 yangu, namba 8 mimi ndo naitaka ikiwa mgongoni kweli.
Akipewa nyingine anaweza kawa gundu.
Nyingine namba 8 ni namba yangu ya bahati. Basi jezi ilikuwepo akapewa. Kwa ameitaka jezi hiyo, ameitaka jezi hiyo.
Sio wamepewa, yeye mwenyewe ndo ameitaka. Kwa hata Yanga yeye ndo ameitaka Yanga. Sio Yanga imemtaka.
Yeye ameitaka Yanga, Yanga ameitaka Yanga, na Yanga wamempa jezi namba 8 kwa heshima, kwa sababu watu wengi walikuwa wanabeza wakizungumzia kwamba kwanza aangaliwe sijui na vitu kama hivyo, kwa sababu jezi namba 8 amevaa watu wazito. Aucho. Ukirudi nyuma kidogo hapo unakutana na wakina yule mchezaji aliyoenda Simba.
Alienda Simba huyo
Alienda Simba karudi Yanga. Viungo wengi wazuri sana. Viungo wengi, wachezaji wengi walioimbwa Yanga walivaa jezi namba 8 mgongoni.
nataka kusema okay, ya hehe.
Wamevaa jezi namba 8 mgongoni. Kwa hiyo walikuwa wanabeza, lakini mwisho wa siku hicho ndio kilichotokea. Kapewa jezi namba 8 Moussa Balla Conte, mchezaji mzuri sana, yani huwezi kubishana na uwezo wake, lakini mabadiliko kutoka kwenye timu moja kwenye timu nyingine inakuwaga na kama uchovu fulani hivi, au tuseme unakuwa na kihofu fulani huwa kinatokea mchezaji. Kwa hiyo tutarajie chochote kuanzia sasa.
Tutarajie chochote kuhusiana na Conte, chochote kinaweza kutokea kwa Yanga Sport Club.
Tutarajie chochote.
Okay.
Namba ya Aucho atailisi au asiilisi, sawa, lakini
Okay. Tuangalie tena pia na tumeona pale baada ya kumtambulisha huyo bana, walienda kutaka kumtambulisha nani mwingine tena ambaye ni Chikola.
Offen Chikola
Chikola. Huyu Chikola pale Yanga pale anaenda kucheza, wanaenda kucheza wapi? Namba ngapi?
huyu naona kaletwa kwa mbadala, mchezaji akitoka aingie sasa.
Kwa hiyo timisi kwamba ni sabu.
Offen Chikola.
Ana namba rasmi.
Ukienda kwenye timu ambayo imejipata kama Yanga ni ngumu sana kuingia moja kwa moja kwenye kikosi, yani kupitiliza shwa kwenye kikosi ni ngumu sana, japokuwa ameonyesha uwezo mzuri msimu uliopita na misimu ambayo yote aliyocheza kwenye ligi ameonyesha uwezo mzuri, lakini huwezi ukaguarantee. Afadhali useme labda ingekuwa ni timu ndogo, useme kwamba huyu mtu atapitiliza moja kwa moja, lakini Yanga ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa ambao pia wamekuja wapo mahususi kabisa kwa ajili ya kupambania namba. Kwa hiyo Offen Chikola matokeo ambayo atayapata asivunjike moyo, kwa sababu
Hapo pia Chikola namuona yuko timu taifa. Okay,
asivunjike moyo, apambanie, atapata tu, lakini lazima naona kama ni mchezaji wa mbadala atatokea sababu.
okay. Huu ni usajili ambapo ulikuwepo. Lakini ukiangalia kwa namna si Yanga wanavyoposti wachezaji wao wakiwatambulisha, wanawatambulisha, wanaposti sana kuliko Simba. Unakuta kama mchezaji wao kwanza Conte wamempandisha bana, posti zilizokuwa toka wamemtambulisha, posti waliposti posti kama ngapi? Posti 14. Yaani sio picha 14, ni posti 14.
Posti 14.
Yaani kila siku, yaani wiki nzima, wiki mbili walikuwa wanamposti tu yeye.
Kila siku posti moja.
Kila siku posti moja kwake. Kila siku posti moja, posti 14. Timisi Yanga walidhamiria kwamba hii inasema hivi, Tumemleta, msipomtaka mtamtaka tu, msipomjua mtamjua tu, yani mpaka mumjue vizuri.
Hao. Kitu wanachofanya wanatengeneza brandi ya mchezaji ili anapoenda uwanjani ya ibaki tu kuonyesha kitu ambacho kilichomfanya aende Yanga. Unajua brandi ya mchezaji, unajua vilabu vya Tanzania vinasifika sana kwa branding. Tumeona wachezaji wengi wanakuwa wakubwa wakitokea hapa. Unaona kama akina Mayele anacheza huko, lakini akiona mambo hayaendi sawa kwenye mitandao yake ya kijamii anaposti kitu chochote kuhusiana na Tanzania, kuhusiana na Yanga, watu wanaenda tena wanaanza kucomment na kuona nini, wanaanza kumfuatilia tena.
Yanga mbali tu.
Kwa hiyo timu za Tanzania nyingi sana zimekuwa vizuri sana kwenye masuala ya branding. Wachezaji wao wengi wanakuwa wakubwa ukilinganisha na vitu kama hivi.
Okay, tuangalie kuhusiana na Casemiro. Casemiro ametambulishwa, yeye ni green and yellow. Yeye ni green and basi basi basi. Okay. Popo. Pamoja. Okay, tuone kwa upande wa Yanga. Yanga tena bana wamemtambulisha Casemiro. Ukisikia jina la Casemiro unaona ni mchezaji wa namna gani?
Future nyingine hii kutoka kwa Yanga, engineer amekuwa mjanja sana kuangalia future, kwa sababu kipindi hichi ambacho Yanga ipo kwenye piki, anaanza kuleta watu ambao wenye umri mdogo, ili mradi waanze kukopi vitu ambavyo walikuwa wanafanya wale wachezaji wa zamani. Yaani anaenda kuwatengenezea kama utamaduni kwamba Yanga sisi tunafanyaga vitu hivi. Kwa hiyo yule mchezaji akija akikua baadaye, hata kama wale watu wachezaji wakistaafu na kuondoka, kitu ambacho anajua ni Yanga huwa tunachezaga hivi, tunafanyaga hivi. Kwa hata wachezaji wageni wakija, yeye anakuwa kubeba utamaduni wa Yanga moja kwa moja. Unaona future nyingi unamkuta wakina Nkane wapo pale, japokuwa hawachezi lakini wapo. Wakina Shehani wanatoka huko wanakuja wapo benchi, lakini hawauzwi wala hawaachwi, wanakopi tu hivi, kwa sababu future kuna muda tu watahitajika wale wachezaji. Kwa hiyo Yanga ipo kwenye piki, wanaanza wametengeneza future nyingine hiyo. Ukisikia jina tu Casemiro unajua kabisa huyu kiungo mkabaji huyu. Unajua kabisa akiingia uwanjani kazi ipo. Kwa sababu jina kama hilo hawezi kapewa mchezaji yoyote tu. Kwa sababu
Tukamwangalie kocha, maana timu bila kocha ni hamna kitu. Tumwangalie kocha Roman au anaitwa Romain Folz.
Romain Folz.
Watu wengi sana wanasema kwamba jamaa acheki ni kununa. Hata ukiangalia picha zake nyingi ambazo Yanga wamejaribu kumpiga picha hajaonekana tabasamu, kwamba acheki na yoyote. Kwa kidogo ambapo wewe unamtazama kwa namna gani kocha huyu anaenda kuijenga tena timu ambapo imeweka historia tofauti tofauti, jukumu hili amelichukua.
Kocha huyu watu wengi walikuwa wanabeza kutokana na kusikia umri wake miaka 35. Kocha huyu ona kama bado mdogo, kwa nini tunaleta kocha mdogo? Kocha ataweza kumfokea Mkude?
Hapo ndo inapokuwaga shida kwa wachezaji.
Lakini kwa ukipitia profaili yake utagundua kwamba ni kocha mzuri, kocha mkubwa, ameshafundisha vilabu vingi, japokuwa vilabu vingine alikuwa ni kocha msaidizi timu ya taifa, kapita nchi nyingi nyingi akiwa anafundisha mpira. Kwa hiyo ana uzoefu na Yanga mpaka anampitisha kocha wa kama namna hii, basi ujue hawakosei. Umeshamwangalia vizuri, inaonekana ofa nyingi zilitumwa, yani CV nyingi zilitumwa, lakini kumpitisha kocha kama huyu, basi ujue kuna kitu cha ziada ambacho wameonekana nacho. Kwa hiyo tutarajie makubwa tu, kwa sababu amepita makocha wengi ambao Kama amerudi, watu wengi walikuwa hawamjui, lakini shughuli yake wakaiona, anaenda kuchukua kombe la NBC. Wamepita hapa akina Gamondi, wamepita kocha Vizibao.
Yule alikuwa ni nani, Mjerumani, ambapo alikuwa na misingi yake.
Lazima wapige suti. Wamepita hapa akina Nabi, makocha wengi ambao tulikuwa tuwajui, lakini baada ya kupewa tu timu gari likawaka.
Okay, twende tukaangalie tetesi zilikuwa nyingi sana ya moja kati ya mchezaji wao Yanga ambaye ni kipenzi cha watu wengi sana. Huyu si mwingine ni Pacome.
Zouzoua.
Watu wengi sana walisema kwamba wao anaenda Simba, Pacome ameachwa. Yanga bana amemuongezea mkataba akasema kwamba yupo sana, tupo naye, tupo naye sana mai wangu. Vipi Pacome? Tumeona msimu unamalizika. Msimu umeendelea kumalizika kwa ana majeraha. Lakini ameweza kuisaidia kwa namna moja au nyingine Yanga mpaka akachukua kombe, makombe yote. Vipi tuangalie msimu unaokuja. Je, Pacome atakuwa bado yuko kwenye fitness
Ukiwaangalia Yanga utagundua ni wajanja sana kwenye wasaa kusajili. Wanakupa mpulisheni, wanakupeni moyo kama kitu fulani hivi, lakini mwisho wa siku madili yamekamilika. Pacome ilikuwa ni ngumu sana kusema sawa akafanya vizuri, lakini kusema kuondoka Yanga kwenda Simba, japokuwa swala la kifedha, lakini unajua mchezaji ukitaka ukubwa lazima uangalie na misingi. Pacome Zouzoua kaja Yanga, watu mwanzo walikuwa wanamkataa, mwisho wa siku kaonyesha uwezo, watu wamekubali. Msimu wake wa kwanza huwezi ukasema tu umeperform alafu ghafla tu uondoke, brandi yako itakufa. Timu yote ya Tanzania, timu zote hapa hapa Tanzania, unaenda upande wa pili, maneno yatakuwa mabaya na maneno yanaumba. Kwa hiyo
kama ilivyomtokea kwa Chama?
kama ilivyotokea kwa Chama, anatoka huku anakuja huku, naona bora akamalizie tu mpira Simba, akamalizie mpira Azam FC.
Okay. Tumemwona tena Kouma. Kouma ameweza kuja Yanga. Je, tutegemee makubwa? Tutegemee atafanya vizuri maana amechukua namba 8. Jezi namba 8.
Basi kwenye seti kwa Yanga skauti wao anafanya kazi nzuri sana. Wachezaji ambao amewaleta hivi karibuni ni wachezaji wachache sana ndio utagundua kwamba wamekuja na viwango vibovu, lakini jicho la kuangalia wachezaji Yanga wana jicho sana. Kazi hiyo wameifanya kwa muda mrefu, wameonyesha. Mwisho wa siku tunaona wametuletea wakina Pacome, wakina Kouma huyo hapa mwingine. Ukimwangalia kwa jicho la kawaida unaweza ukasema ni mchezaji mbaya, lakini ukimwangalia kwa jicho la rohoni ukimwangalia kwa jicho la rohoni utagundua kwamba ni mchezaji mzuri sana.
Okay. Tunaenda kumalizia kabisa katika wachezaji hawa wawili. Tumemwangalia Abubakari Niza, tunaenda kumwangalia tena ambapo ameongezewa tena mkataba. Watu wengi sana ipe ile ndio ilikuwa pambano la kati ya Simba jana wameintroduce mchezaji wao mpya na pia Yanga nao wanaweza kumintroduce, lakini Yanga bwana akaenda kumuongezea mkataba Israel. Vipi hao? Tumwangalie Niza na Israel. Israel tunamjua, sio kumuongelea sana, lakini hem tukamwangalie Abubakari Niza, mchezaji huyo kwa upande, je, yukoje? Wanaitwa Jangwani Starboy.
Starboy hao. Nilichotoka kuzungumza hapa sasa hivi ni kwamba wanaangalia kocha. Ukimwangalia kama Israel Mwenda anaongezewa mkataba, mchezaji ambaye amekuja na kucheza, amekuja na kucheza, amekuja na kuanza na kucheza, kiwango chake kizuri tangu alipokuwa Simba, japokuwa mambo katikati hapa yakatokea tokea sawa, lakini bado siku hadi siku anaonekana performance yake ikipanda. Yule Izra wa jana sio Izra wa leo. Kwa msimu ujao Yanga wamelamba dume, wamempa mkataba wa miaka 3. Inaonekana kabisa wana long term plan.
Wanaangalia huyu mchezaji baada ya miaka 3 itakuwa ni nuru. Ni nuru kubwa kabisa. Wanaenda kufanya dili kubwa hii hapa. Tutarajie makubwa kutoka kwa Israel Mwenda.
Na tunamwona Niza Abubakari, yeye ametokea Azam. Yanga wameanza kujitolea tu mchezaji kutoka Azam, alafu bado ni kijana mdogo kabisa, tutegemee makubwa sana. Na Azam wameweza kumruhusu kijana mdogo kuondoka kwenda Yanga. Labda kuna kitu ambacho kuna makubaliano ambapo yapo
Mwanzo ilikuwa Azam na Simba kama
mtu na dada,
mtu na ndugu yake, yani wanachukua watu wakina Manula wakina Boko, wanatoka huko wanaenda huko. Ila sasa hivi kama kibao kimegeuka hivi. Yanga na Azam,
inawezekana labda kwa sababu ya Faisal.
Yanga na Azam imekuwa hivi. Sio kwa sababu kuna kitu kati yao, inaonekana ni wote hawa ni wafanyabiashara wazuri sana. Kwa hiyo inaonekana hamna kona kona, biashara zimenyoka. Unaona mchezaji anatoka huko anakuja huku, kinda mdogo kabisa huyu. Tutarajie makubwa sana kutoka kwa mchezaji huyu, japokuwa tunasema huyu ni future, hatuwezi kusema kwamba anaenda kuchukua namba ya mtu, hapana. Huo tutakuwa tunadanganya umma.
Hapana. Basi sawa, tunaenda kumalizia kabisa tukiwa na neno tunasema kwamba Yanga wanatengeneza kikosi cha future. Tutegemee kwamba wachezaji wengi wamefika waliochukuliwa kwenda Yanga watafanya vizuri na kwa ajili ya future kwenda kukopi kwa malegend ambao wako pale. Basi endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, hasa hasa katika YouTube channel. Hakikisha tu hapo umesubscribe, umecomment na pia umeshare kwa watu wengine. Basi ungana nami tena katika siku ya kesho ambapo tutakuwepo tunaangazia kuhusiana na usajili unaoendelea katika dirisha hili la usajili kati ya Simba, Yanga na pia na klabu zingine ambavyo vinafanya usajili. Maana kuna baadhi ya maoni ya watu walisema tusibezi sana na Simba na Yanga, tuangalie kuna Mtibwa wanafanya, kuna big nani na Singida Big Star wanafanya wachezaji wengi wazuri kabisa.
Singida Big Stars.
Kwa hiyo kesho tutafanya uchambuzi, tuangalie. Nitakuwa na mchambuzi wangu hapa kila siku kuanzia asubuhi na pia hata jioni tutakuwa tunafanya uchambuzi na pia utakuwepo hapa hapa. Hakikisha tu umeendelea kusubscribe na umecomment. Asante sana kwa kuweza kuwa nasi. Karibuni tena na wakati mwingine.